Mbunge mmoja aliyeshikwa na uchungu wa kujifungua amezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kujipeleka mwenyewe hospitali kwa kuendesha baiskeli. Mbunge huyo Julie Anne Genter mwenye umri wa miaka 41, raia wa taifa la New Zealand, yadaiwa amejifungua saa 1 mara baada ya kuwasili hospitalini hapo akiwa na baiskeli hiyo bila ya kuwa na msaidizi yoyote. Katika kile ambacho kimewashangaza wengi ni amewezaje kuendesha baiskeli hiyo akiwa katika hali ya uchungu. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook, mbunge huyo ameandika ujumbe wa furaha kwa kufika salama hospitalini na kufanikiwa kujifungua salama. Nikimnukuu, ameandika kuwa habari kubwa leo majira saa 9 usiku tumemkaribisha mwanafamilia mpya zaidi. Kwa kweli sikuwa nimepanga kuendesha baiskeli kwenda kujifungua, lakini imetokea. Sikuwa na maumivu makali ya kuniogopesha pale nilipokuwa nikiendesha baiskeli. Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku, ameandika mbunge huyo. Ni jambo jema sana, tuna mtoto mchanga mwenye afya na furaha ambaye analala kama vile baba yake tu. Najihisi kubarikiwa kutokana na kupata mapokezi na huduma bora kutoka katika timu ya madaktari katika hali ambayo nilitakiwa kupokewa kwa haraka na kujifungua, ameongeza mbunge huyo. Ni moja kati ya habari ambazo zimewafanya watu kila mmoja kuzungumza lake kuhusiana na vile ambavyo yeye ameweza kuendesha baiskeli bila kuwa na mtu yoyote ambaye pengine labda kungetokea tatizo ama dharura basi angeweza kumsaidia, na ameendesha mpaka hospitali na kisha kujifungua mtoto akiwa salama. Baadhi ya wajawazito wamekuwa wakionekana wakiwa katika hali mbaya kwa maana ya kuzidiwa pengine maumivu na vitu kama hivyo, hasa pale ambapo wakati wa kujifungua unapokuwa umefika. Mwisho wa siku kila ambacho wanatakiwa kukifanya ni kukaa katika hospitali zenyewe kwa maana ya leba kwa ajili ya kupata huduma za karibu, lakini kwa huyu imekuwa ni tofauti kidogo. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini pia pita katika blog yetu ya SNS kule Google, unaingia una search www.sns.co.tz, unakutana na habari mbalimbali ambazo pia tunaziandaa kwa ajili yako maalum kabisa na kwa upekee.